So far kwa mimi ninachokiona, shida haiwezi kuwa iko upande mmoja peke yake. Yaani kuna shida upande wa club, lakini pia kuna shida upande wa mwekezaji. Yaani pande zote zina shida, kwa sababu as we speak ni kwamba kwanza hakuna kampuni bila hizi pande mbili, kwa maana ya Simba Sports Company Limited, Mo Simba Sports Company Limited, ambayo hao wote wanaweka si hisa kwenye Simba Holding Company Limited. Umeelewa? So kwangu so far kwa ninavyoona ni kwamba pande zote zina shida.
Zote zina shida.
Yes, kote kote kuna kila mtu ana changamoto zake. Yaani kuna kila upande una share yake ya lawama mpaka hapa Simba ilikofikia. Shida yangu kwao ni kwamba ni kwa nini wameruhusu, si ndio? Wameruhusu issue za uwekezaji wakati mchakato bado haujakamilika.
Haujakamilika.
Umeelewa?
Nakuelewa.
Kwa sababu as we speak, bodi inapaswa kuwa sio bodi halali, si ndio? Shughuli zote za Simba kwa sasa zinafanywa na bodi chini ya CEO wa Simba Sports, si ndio? Sasa huku tulifikaje kama mchakato wenyewe wa kutengeneza hiyo kampuni ukiwa bado haujakamilika? Kwa sababu kwa sasa changamoto hizi nyingi ambazo tunaziona ni kwamba ni kwa sababu mpangaji anajenga nyumba na mwenye nyumba, yaani mpangaji ameshahamia yuko ndani, umeelewa? So yeye na mwenye nyumba wote wanajenga nyumba, umeelewa?
Nakuelewa.
So mpangaji yuko ndani, yeye kuna mapendekezo yake ambayo anayatoa, nyumba sio ya kwake, yeye ni mpangaji tu, lakini anaanza kusema bwana, kama hili dirisha kubwa hili lilipaswa kuwa hapa, hili dirisha kubwa hili linapaswa kuwa somewhere. Wewe ni mpangaji
Unampangia mwenye nyumba tena. Nakuelewa vizuri.
au bwana, kama sehemu ya TV haipaswi kuwa hapa, yaani TV ingekuwa somewhere, sehemu nyingine ambayo sio hapa. Shehe, wewe ni mpangaji, na sio tu mpangaji, kwa sababu hata hiyo kodi yenyewe hujalipa.
Kwa hiyo mwenye nyumba Simba pale ni nani?
Eh?
Mwenye nyumba
Sio ni timu Simba Sports,
alafu mpangaji?
mpangaji ni Mo, sio umeelewa hapo?
Ah, ni Mo Dewji. Hapo nimeelewa.
Yaani mpangaji ni Mo, alafu mwenye nyumba ni Simba Sports, sio umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi kuruhusu mpaka hii situation hapa ilipo, wao kwanza upande wa club wana share yao ya lawama.
Pengine kwa nini Try Again na tuachane na Mangungu ambaye kikatiba ni ngumu sana kujiweka kando. Try Again kwa nini na yeye ugumu wake unakuja hapa katika teuliwa na Mo Dewji? Pengine unaweza kuwa unajiuliza kama mtu kateuliwa, mimi Mo nimekuteua bwana Try Oruma, alafu mimi nikikutoa unakataa kukaa kando. Kuna katiba yoyote inamlinda Try Again kuendelea kusalia?
No, yani sasa kama upande wa mwekezaji, si ndio? Una wajumbe 7 kwenye board na hao wajumbe yeye ndo anawachagua. Ina maana uwepo wa Try kwenye board, sawa, ni kwa sababu ya mwekezaji.
Ya Mo Dewji ndio
So kama mwekezaji alimuweka, kama Mo alimuweka, maana pia ana mandate ya kumtoa.
ya kumtoa.
Lakini si kuna utaratibu wake, sio kwamba anamtoa muda anaojisikia.
Eh?
Si kuna utaratibu wake
No, as long as yes ndio alimteua.
kwamba yani inafanyika tu random tu anaweza siku akaamua.
No, kuna makubaliano lakini lazima kuwe na sababu kubwa za kutoka kwake. Aidha anaumwa hawezi kuendelea na hiyo kazi,
Si ndio hicho nasema, yani haiwezi kuwa
Ambao nani sasa?
kiolela tu kwamba kalala kagombana na mke wake kapiga simu Try ondoka.
kiholela tu kwamba kwa sababu mimi nimetaka Try Again aondoke tu bila kuweka sababu za msingi kwa nini unataka aondoke.
Sasa si unaweza kukuta sababu za wewe kuwepo, yes ndo anazo yeye aliyekuteua. Kwa sababu so far yeye ambacho hawezi, yeah.
No, mzee hajaambia tu mtaratibu.
Salim Try Again, as much as amechaguliwa na investor, lakini hajachaguliwa na investor aende akaongoze biashara za investor. Yuko pale kwa interest za Simba,
Yeye amechaguliwa kwenda kusimamia interest za mwekezaji,
Za mwekezaji.
ndani ya Simba ambazo zinahusiana na Simba.
si ndio?
Ndio.
Yani hizo interest hazihusiani na kitu kingine. Sio interest za mambo ya clearing and forwarding, sio interest za,
Kwani kamanda, kwani unachosikia kwamba as to why Mo ametaka hawa wajumbe kutoka kwake wajiuzulu? Tumesikia sababu ni kwamba yeye kuna ndio hizo interest ambazo zinazungumzwa, sawa? Kwamba yeye alitaka hayo madeni, hizo pesa ambazo alikuwa anazitoa zigeuzwe ziwe madeni na ziwe mtaji. So kinachosema kwamba anawashinikiza wajiuzulu kwa sababu wameshindwa kusimamia maslahi yake kwenye bodi, kwa sababu wajumbe wa upande wa pili, kwa maana wajumbe wa club, si ndio ambao walikataa.
Zaidi ni kwamba wale waliokuwepo wajumbe wa upande wa Mo Dewji ambao tayari wengine wameshajiweka kando, alafu kachagua watu wengine kina Magori sasa walioingia kina Swedi Nkwabi, kina Kasim Dewji kuingia pale, wale si ni wanachama na mashabiki wa Simba,
Ameongeza kwenye nini kwanza? Mbona sijaelewa hapo?
ndio wanaosimamia usajili. Kwa mfano kwenye hili swala hoja juu, hujasikia kama kina Magori ndio wanaosimamia usajili wa Simba sasa hivi?
Hapana. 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 Nafikiri hizo ni taarifa tu ambazo zilisambaa kwa sababu kwa mujibu wa taarifa ambazo tunazo, sawa, ni kwamba kamati yoyote ndani ya Simba, yani uundwaji wa kamati yoyote ndani ya Simba unapaswa kuthibitishwa na bodi,
Ndio.
si ndio? Unapaswa kuthibitishwa na bodi. Sasa hicho ambacho nakizungumza, kwa sababu ni taarifa ambayo tumeiona kwenye mitandao,
Na chanzo chetu ni gazeti la Mwanaspoti.
yes, wakawa wametaja sijui Kassim Dewji, Mulamu pamoja na Magori, si ndio?
Magori mwenyewe
Kwamba hawa ndio wameenda kutengeneza kamati ya usajili ndani ya Simba, lakini kwa taarifa ambazo zipo, hilo jambo sio la kweli.
ya usajili sio la kweli. Kwenye sasa yeye ameweka wazi kwamba wachezaji watakaosajiliwa kama hawatofuata protocol za kitimu, tafsiri yake hawatoichezea klabu ya Simba.
of course.
Means kwamba hadi analizungumza hilo, kumbe kulikuwa na wachezaji wanasajiliwa bila protocol ya Simba.
Yes.
Hii ni nini? Imekaje?
Ni poor management ya klabu, na hivi ndio vitu ambavyo wakati mwingine vinatokea kwenye hizi timu zetu kubwa. Kwa mfano, kuna baadhi ya unaweza kukuta mchezaji anasajiliwa, wewe Maziku kama official wa klabu labda hujui mchezaji alisajiliwaje, and then labda inafikia hatua ambayo uongozi hauridhishwi na kiwango cha huyu mchezaji, kwa hiyo inabidi mkataba wake usitishwe.
Yeah.
Mkataba wake unasitishwa na watu ambao hawakuhusika kuingia ule mkataba. Sawa.
Yeah.
What happens ni kwamba klabu inaingia hasara hapa. Kwa mfano, hii issue imewahi kutokea kwa mtu kama Dejan Georgievich.
Yeah.
Kuna kiongozi wa timu ambaye ameterminate mkataba wake, akaingiza klabu loss ya zaidi ya milioni 500 kwa namna kama hii.
Yeah.
Umeelewa? Sasa mimi nataka nikuulize kitu, Maziku.
Ndio.
Unakumbuka kwa mfano wakati Zoran Maka amekuja, do you think wakati usajili wake unafanyika na signing fee manake Zoran Maka alimleta mshambuliaji Dejan Georgievich. Do you think ule usajili uliidhinishwa na nani? Investor ama bodi ya uongozi, kwa unavyoona wewe?
Takuwa investor. Kunavyoona mimi, wewe unaonaje?
Sasa kwa nini ushangae usajili kufanyika bila watu kujua? Saa nyingine hata usajili unaotajwa sasa hivi wa Lameck Lawi nao ilikuwa hivyo hivyo pia
Inaweza ikafikia hii picha kwamba, maana tunasikia zamani za kale Simba ni iliundwa timu baada ya watu kugombana, wakagawana majukumu kama vile Everton na labda na Liverpool.
na Liverpool.
Tunaweza tukaiona Simba anaweza akafikia huko.
Hayo maisha ya kawaida. Hata Orlando Pirates na Kaizer Chiefs ilianza Orlando Pirates, alafu watu waliotoka Orlando Pirates ndio wakaunda Kaizer Chiefs, akiwemo mmiliki mwenyewe yule Kaizer Motaung.
Huruma, unasemaje kwenye hili?
Maisha ya kawaida tu hayo.
Tunafika huko.
No, mimi sidhani kama tunaweza tukafikia huko. Simeelewa. Sidhani kama tutafikia huko bado. Simba itaendelea kubaki kwa ni Simba. Sawa.
Na wanasimba bado wataendelea kubaki kwa wanasimba regardless kama uko ndani ya board ama uko nje ya board. Umeelewa? So ninachokiona ndio hicho, lakini of course
Kwamba inaweza ikaibuka nyingine inaitwa chui labda.
bwana Black Leopard sipo.
Black Leopard. Sawa, tukianza kupitia machapisho mbalimbali ya watu wazito kwenye ardhi yetu ya Tanzania, kila ambacho wamekiposti kuhusiana. Tukianza na HK anasema kama kudaiana tu tena bila mikataba, basi na sisi wana Simba Tanzania tunamdai mwekezaji pesa nyingi sana. Tulimtaka aweke bilioni 20 kwenye akaunti yetu ili tununue bonds, kumbe hakuweka. Kama angeweka tungenunua bonds za miaka 25 na coupon rate ya asilimia 15.95 tungepata faida ya bilioni 3.19 kila mwaka kwa miaka 7 aliyotuzubaisha bila mafanikio yoyote yale, tungevuna bilioni 22. Deni la pili ni pesa zilizotukosesha kutokana na ufadhili wa Azam bilioni ngapi kwa mwaka? Ni bilioni 3 kwa miaka 7 ni bilioni 21. Na yeye matangazo yake alikuwa analipia ufadhili kiasi gani? Tayari kwa haya mawili tu tunamdai mwekezaji. Anahoja HK Huruma kwamba mwekezaji kuna malimbikizo ya pesa anatakiwa adaiwe, kama kweli na yeye anaanza kudai watu hadi hela za mchicha.
Sasa kwa mfano kwenye issue ya 20B, si ndio? Kwa sababu yeye alichozungumza hapo ni kwamba ni kana kwamba hazipo, yani hazijawekwa.
Ndio.
Kwa sababu anasema kama angeweka, ina maana timu ingeweza kupata bondi, si ndio? Lakini as you speak 20B ipo, si ndio?
Ndio. B.
20B ipo. Kwa hicho kizungumza HK pale ni as if hiyo 20B haipo. 20B ipo na iko kwenye sehemu ambayo hata Mo yeye mwenyewe hawezi kuwa na access na hiyo 20B. Si umeelewa? Na interest inapatikana kutoka kwenye hiyo 20B ambayo Simba inapata 2.4 billion. Si ndio? Kwa mwaka. Hii 2.4 billion wanaopata kwa mwaka ni kwa sababu ya hiyo 20B. Si tunaelewana?
Tunaelewa.
The issue ni kwamba hii 2.4 ina muda gani haijatoka? Si umeelewa? Yaani hilo ndio swali ambalo HK na watu wengine tunapaswa kujiuliza kwamba hii 2.4 ambayo ni haki ya klabu ambayo wanapaswa kupata, sawa, kulingana na rates kutoka kwenye 20B, sawa, ambao walikuwa wanaipata mpaka sasa imepita muda gani hawajapata? Kwa sababu ili ile 2.4 ipatikane kuna wale signatories, si ndio? Wawili kutoka upande wa mwekezaji, wawili kutoka upande wa Mangungu, si ndio?
Wanachama.
Sasa huu upande wa mwekezaji si muda mrefu yuko mbali na timu, hayupo, alijitoa pale, yeye ameenda kuwa rais wa heshima, amekaa mbali na timu. Sasa kwa muda gani hii 2.4B haijapatikana? Na hiyo mara nyingi ndio huwa inazua mjadala kwamba wana Mo haweki mzigo, Mo haweki pesa. Ni kwa sababu hii 2.4 ina muda mrefu haijatoka.
Tuwashumu.